Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni Qur'ani na Qur'ani ni Ramadhani. Hizi ni vitu viwili haviwezi kukaa mbalimbali, na ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea swaumu ya Ramadhani hakututajia jina la mwezi wa Ramadhani, lakini alipotutajia neno la Ramadhani alitutajia na Qur'ani. Angalia somo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Hakutuambia shahru Ramadhan, ya kuwa hii saumu iko kwenye ayyaman ma'dudat, lakini ukienda mbele inatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo hatukuambiwa shahru Ramadhan alladhi kutiba alaykumus siyam, na kule pia hatukuambiwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun fi shahri Ramadhan mathalan. Sasa hapa kuna uhusiano mkubwa sana baina ya Ramadhani na Qur'an. Mtu anapoingia kwenye Ramadhani, huyo ni yule aliyoshikamana zaidi na Qur'an, sio yule aliyefunga. Kufunga ni jambo la lazima, ni pambo la Ramadhani, lakini asli na msingi ulioko ndani ya Ramadhani ni Qur'an. Ndiyo maana hii aya nyingine ilipokuja ilisema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa Jibril alayhi salam akishuka kila Ramadhani wakifanya mudarasa, akimsikiliza ile Qur'an, kuonesha umuhimu wa Qur'ani ndani ya Ramadhani. Ndio utakuta riwaya ambazo kwamba zilokuja, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i walikuwa wakihitimisha Qur'ani kila siku baina ya khitma moja mpaka khitma mbili, yani mswahafu mzima ausome juzu 30 au ausome mara mbili mpaka 30, tena mwanzo mpaka 30. Na tutakuta watu wetu wema na wazee wetu na ulama wetu ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani kila siku tatu anahitimisha, kila siku tatu anahitimisha. Na ikiwa mtu atachelewa, basi atafanya khitma ya siku 10. Kumi la kwanza amalize khitma moja, kumi la pili amalize khitma moja, kumi la tatu amalize khitma moja. Bali utakuta hivi sasa maimamu wanafanya bidii misikiti tofauti tofauti, wanataka kuhitimisha Qur'ani ndani ya swala ya tarawih. Pamoja na kuwa hatutaki kuzungumza masala ya sunna na bid'a ziko wapi, la, mimi nazungumza kuhusu suala la Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Watu wamekuwa na bidii, maamum na maratibu wa msikiti wanataka imamu ambaye kwamba ni hafidh, tunataka kuhitimisha mswahafu katika mwezi wa Ramadhani ndani ya swala ya tarawih. Hii himma iliyoko inafaa tuikazie na sisi wenyewe, mbali ya kuwa nyuma ya imamu mwenye kuhitimisha, na sisi wenyewe tuwe tunahitimisha, tuwe katika familia zetu majumbani tunawashajiisha watoto. Haya, mtoto ambaye kwamba atakayehitimisha Qur'ani mapema nitamzawadia kitu fulani, kama vile tunavyofanya zawadi katika masala ya masomo yao ya shule. Kuwafanyia zawadi katika Qur'ani ni bora na ndilo linalohitajika katika dunia yake na akhira yake. Qur'ani tuiwekeni ndani ya nyumba, ni baraka, ni hifdhi, ni stara, ni kila kitu. Watu wanalia huyu hasidi huku kadhaa. Sasa ikiwa uko mbali na Qur'ani, humlelei mtoto wako ndani ya Qur'ani, mambo ya hasadi, mambo ya aini yataendelea na utaumia. Lakini ikiwa nyumba imekaa kwenye Qur'ani na Qur'ani iko ndani ya nyumba, haya mambo hayawezi kututatiza. Tufanyeni mashindano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwaambie watoto, tuwaambie wake zetu wawe wakisoma Qur'ani kila siku na kufuatilia kwa juu, kwa namna mbili, wao wenyewe wanasoma na nyinyi kama familia, baada ya kufuturu dakika 10, msichukue muda mrefu sana mkaona mtachoshana, la, dakika 10 tushikeni mswahafu, kila mtu tuna hizbu yetu, au baada ya tarawehe tuna hizbu yetu ya familia kwa dakika 10, au kwa wakati ambao kwamba utakuwa ni munasibu. Yule ambaye kwamba ameandikwa kazi awe ana mswahafu wake au kwenye simu, angalau atenge dakika 10 10 tofauti mara tatu, ataweza kusonga mbele.
Pale kazini anaangalia dakika 10 ambazo kwamba hazitadhuru kazi yake, asome Qur'an, au baada ya swala au kabla ya sala. Almuhimu watu wakijipangilia mambo yanakuwa. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie baraka ya Qur'ani, atupatie himma ya Qur'ani na tuieneze Qur'ani katika familia zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndio safiri.